Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Baada ya mfumo mpya wa serikali kuhusiana na tozo au makato ambayo mtu atakatwa pindi atakapokuwa anatoa kiasi cha pesa kwa kutumia mitandao mbalimbali. Baada ya vuguvugu kusambaa kote nchini na wananchi wengi wakionekana kutofurahishwa na kutopenda mfumo huu mpya wa makato, mimi hii leo kupitia Big Star TV nimekuletea makato ambayo utakatwa sasa hivi, na tutafanya ulinganifu kati ya makato ya awali lakini pia na makato ya sasa hivi ili uweze kujua kwamba wananchi kwa nini wanalalamika, pengine ni kiasi gani cha pesa kimeongezeka. Sasa nitaanza kwa kiasi cha shilingi 100,000. Mwanzoni kama ukitoa shilingi 100,000 ulikuwa unakatwa 3,600, lakini sasa hivi utakatwa 6,100. Lakini kama ulitaka kutoa kiasi cha shilingi 200,000, mwanzoni ulikuwa unakatwa 5,300, lakini sasa hivi utakatwa shilingi 8,240. Ukitaka kutoa 300,000 ulikuwa unakatwa 6,500, lakini sasa hivi utakatwa shilingi 10,000. Ukipiga hesabu hapo manake kuna 3,500 imeongezeka juu. Ukitaka kutoa 400,000 ulikuwa unakatwa 7,000, lakini sasa hivi utakatwa 11,100. Ukitaka kutoa 500,000 mwanzoni ulikuwa unakatwa 7,500, lakini sasa hivi utakatwa 12,700. Ukitaka kutoa 600,000 ulikuwa unakatwa 8,000, lakini sasa hivi utakatwa 13,900. Ukitaka kutoa 700,000 ulikuwa unakatwa 8,000, lakini sasa hivi utakatwa 15,100. Ukitaka kutoa 800,000 pia mwanzoni ulikuwa unakatwa 8,000, lakini sasa hivi utakatwa 15,520. Ukitaka kutoa kiasi cha 900,000 kutoka kwenye simu yako, viwango vya mwanzo ulikuwa unakatwa 8,000, lakini sasa hivi utakatwa 16,900. Ukitaka kutoa 1,000,000 ulikuwa unakatwa 8,000, lakini sasa hivi utakatwa 17,400. Ukitaka kutoa 3,000,000 mwanzoni ulikuwa unakatwa 10,000, lakini sasa hivi utakatwa 20,000. Huo ndo mfumo mpya wa tozo au makato kutoka katika benki za simu ya mitandao mbalimbali. Sasa nitahitaji maoni yako hapa. Je, malalamiko kutoka kwa wananchi yako sahihi ukilinganisha na viwango vya makato ambavyo vimeletwa kwa sasa? Wewe unasemaje? Je, kuna haja ya wananchi kupaza sauti ikiwezekana viwango vipunguzwe au viwango bado vinaonekana ni rafiki kwa Watanzania? Zingatia pia kuhusu viwango vya uchumi walivyo navyo. Mimi ni Castro Sibsolo kutoka hapa Big Star TV. Achia maoni yako hapo chini, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.